Wakati mwingine mapenzi ya Mungu katika maisha sio njia ile ambayo unafikiria.
Sometimes the will of God in life is not the way you think.
Mungu anaweza kukupeleka mahali haukutaka, lakini ni mapenzi yake.
God can take you to a place you never wanted, But it's the will of God.
Mapenzi ya Mungu ilikuwa ni Yesu
The will of God, it was Jesus
aende kwenye msalaba.
To be crucified at the cross.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima tuwe na Gethsemane, mahali pa kuomba.
That's why we need to have Gethsemane, A place of prayer.
Ukitaka kushinda majaribu, ukitaka kushinda msalaba, lazima uwe na Gethsemane.
If you want to overcome temptation, if you want to overcome the cross, You have to have your Gethsemane.
Lakini kama hautakuwa na Gethsemane, kama hautajua kumtafuta Mungu,
But if you not have a Gethsemane, if you not know how to search for God,
utaanguka, Utashindwa.
you will fail. You will be overcome.
Kama vile nilikuanzia, maisha haikuwagi tambarare.
You'll fail. Because the way I began, life Is not an easy way.
Unaweza kuona leo ni tambarare,
You can see today is a smooth way, but tomorrow Becomes a hill or a mountain.
lakini kesho ikawa ni mlima. Na hii mlima ili upande,
And this mountain for you to climb, you have to have your Gethsemane, A place of prayer.
lazima uwe na Gethsemane, mahali pa kuomba.